Ole Sauni.
Kwa nguvu nani?
Kipondo Ole Sauni ni mwenyekiti wa CCM tawi la Kivuga, alafu pia ni katibu wa chama cha wafugaji wilaya ya Bagamoyo.
Ni nani?
Kwa hali ya sasa hivi tulipo wafugaji, yani tupo sasa hivi katika hali ngumu sana, sababu kiangazi imetuathiri, mifugo yanakufa ovyo. Kwa hiyo tupo kwenye shida kubwa sana, na tatizo ni ukame. Na huku tunakoishi sisi wafugaji wa Kivuga tuna tatizo kubwa la maji, hatuna maji sana. Kwa hiyo nadhani ndio tatizo kubwa lililotuathiri. Idadi kwa sasa hivi hazieleweki kwa sababu ni kila mji. Utakuta mje, unaweza ukakuta hapa kwangu amekufa ng'ombe wawili, pale kwa mzee ng'ombe watatu, unaweza ukakuta kwa fulani ng'ombe wanne. Kwa hiyo idadi ya ng'ombe waliokufa haielezeki. Tunawalisha pumba, tunanunua zile pumba za mahindi, tunakuja kuwalisha. Na saa zingine unakuta kama hivi miti zilizootaota majani, tunakwenda tunazikata, tunawakatia wanakula.
Maji
Tunapata kwenye vibonde bonde, tunachimba visima, vile visima ambao tunakwenda kuchimba kwa mikono na kuwanyosha.
kwa shauri.
Tukiamka asubuhi, baadhi wanachemshiwa uji wanapewa, wengine wanapewa pumba
Watu wanaopiani ng'ombe.
hizo tu, lakini ni kutokana na hali halisi. Unaweza ukakuta wengine hawawezi hata kutembea, wakuta tu amelala, kwa hiyo analishwa hapo hapo. Hawa watembea ndio tunaweza tukawapa pumba, afu baadaye ukawapa maji, wakaenda kuokota okota porini. Ombi letu haswa kubwa ni kwanza kwa upande wa serikali ni kupata maeneo ya malisho. La pili ni kupata maji, kupata labda mabwawa ya maji, na la tatu tupatiwe na majosho.
Jina naitwa Mandela Musa. Changamoto tunayopata sasa hivi, mifugo hazina thamani kutokana na ukame. Unakuta ng'ombe ambaye yani alikuwa wa milioni 1 sasa hivi unauza 100,000, na ng'ombe zimekufa nyingi sana, na unakuta ng'ombe ambaye hawezi kutembea, tunampa uji kwa sasa hivi tayari uji imekorogwa tayari kwa ajili ya kuwapatia wale ng'ombe ambao tumewanyanyua sasa hivi. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa, tunaomba serikali ituwasaidie.